Mimi niko hapa kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuunga mkono hamasa kwa wachezaji wa timu zetu, na sasa tunazungumza timu ya Yanga. Ameahidi mambo matatu. La kwanza, ameahidi kila goli litakalofungwa na Yanga kwenye hatua ya fainali ni shilingi milioni 20. Kwenye nusu fainali alitoa milioni 10 kwa kila goli na ametekeleza. Kabla ya nusu fainali ilikuwa kila goli moja shilingi milioni 5 na ametekeleza. Na sasa tunakwenda kwenye fainali, mzunguko wa kwanza kesho, goli lolote litakaloingia kwenye nyavu ni shilingi milioni 20. Hiyo ni ahadi ya kwanza. Ahadi ya pili, ameahidi kutoa ndege kwa ajili ya kupeleka timu Algeria kwenye mchezo wa pili ama wa marudio wa fainali kati ya Yanga na USM Alger. Ahadi iko pale pale, ndege imeshaandaliwa. Yanga wajiandae kufanya vizuri kesho na wasiwe na stress ya usafiri. Watasafiri na Twiga mpaka Algeria ambako watakwenda kucheza mchezo wa pili. Ya tatu, akaamua aanzishe safari ya hamasa, watu wachangie uwanja wa Benjamin Mkapa ujae. Na Mheshimiwa Rais amenituma niwashukuru wote ambao wamejitokeza kununua tiketi kwa ajili ya mashabiki kujaa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kesho ili waishangilie timu ya Yanga. Tunataka ushindi mkubwa kesho hapa nyumbani, tukawashinde pia na kwao, lakini kwanza tunautaka ushindi wa hapa. Lakini jingine, kanituma nije nitekeleze ahadi aliyoitoa. Kasema, Msigwa, niliahidi hadharani kwamba nitanunua tiketi 5,000 za mashabiki. Naomba ukakabidhi fedha za tiketi 5,000 hadharani. Kwa hiyo Ali, mama hana mbambamba, tumeshasema, na goli la mama liko vizuri. Kesho wakifunga magoli milioni 20 kwa kila goli, na hapa nimekuja kukabidhi shilingi milioni 25 za tiketi 5,000 za mashabiki watakaoingia uwanjani kesho Benjamin Mkapa. Tunataka watu waje wajae uwanjani, wasiwe na stress ya kutafuta pesa ya kiingilio.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.